To my channel. And also press this bell icon.
Hello my good people. Good morning. Mumeamkaje? Mimi niko salama, ndio kutokea kidogo kidogo. So my good people, I told you Team Senior Dave are not okay. If there is a time that the Team Senior Dave wanahitaji ule umoja wetu, it is none other than this time round. And I explained myself yesterday very okay. Na nikawaambia to why. To a point, I tried to give you some proof. Ni kwa nini Team Senior Dave wanatuhitaji this time round more than ever. But I wonder because I received some, but anyway, nashukuru kwa sababu at the moment sasa hivi there are some people who are understanding the going. There are some people ambao wanaelewa tunaelekea wapi na ni nini ambacho kinafanyika. By the way, I'm very happy because baada ya mimi kuongea yesterday, wengine wakaniambia wewe umetoa wapi ana update? Unatuambia the team is not okay. They need our support. Na hatujaona Senior Dave akiupdate. I told you I know what I'm telling you. Others wrote to me wakaniambia yes, tumeamini when they saw Anita live, na akasema kweli the team is not in a stable condition and they need our support. Exactly the same way I told you people. By the way, ukijaribu kufikiria, if there is a time that Senior Dave anahitaji mafanisi wake, it is none other than this time. Wachana na hizo masiku zingine, because hata kama walikuwa wanakaa in a mission somewhere, lakini they are within Kenya. Imagine there is a tofauti kubwa uko kwa nchi ya wenyewe, halafu mashaka mashaka yanakukuta huko. Kama hujaikutwa na hali kama hizo, you will not understand kile chenye timu Senior Dave huenda wanapitia at the moment. And I told you because sasa hivi hata ile pesa yenye walikuwa wamepepana ya matumizi, saa hii matumizi imeongezeka because walioenda wakapiga bajeti yao saa hii ni wengi, wameongezeka. Mpaka Bravo yule mwenye tunajua ni adui mkubwa ameongeza mdomo yake hapo because he's doing nothing, only depending on Senior Dave. And vile mnamuelewa Senior Dave si kama Mavingumu. You know, Mavingumu is the only person ambaye alichukua Officer Charles na Officer Ibrahim akawapa chakula, lakini wakati alipata amekosa, mulisikia nyinyi wenyewe kwa masikio yenu akiambia Bravo that this is the third day inaingia, na hawa jamaa for the past 2 days hawajakula. And I don't think that Senior Dave hata akikosa mpaka afike mwisho atajaribu ang'ang'ane, hata yeye mwenyewe abaki njaa, bora Bravo mwenye asikii vizuri ajaribu kukula. I believe that. Kama ulisikia even yesterday, Taikuni mwenyewe pia amesema na anashukuru sana Chambe because Chambe ndiye amekuwa hapo sasa wa kumhudumia Bravo. Imagine. Ndio maanake mimi yesterday tena nikawaambia kuna mambo mengine magumu sana. Kuna mambo mengine yana sound so hard to a point unaweza ukaambiwa do this, wewe na roho ya kibinadamu ukasema hapana, I can't do this, I can't. How? How am I going to do this? Si wewe peke yako, hata mimi nafikiria sasa. Let's say for example, mimi ndiye nilikuwa Chambe, nikumbuke the way Bravo alinitandika. Nasema kama mimi ndiye Chambe sasa, kwa mfano, if you remember that time wakati Chambe alitandikwa, Alitandikwa mpaka akawa anatapika ovyo ovyo, na alitandikwa na Bravo. Halafu nipate yule mtu mwenye alikuwa ananitandikwa yuko hapa sasa ajielewi. Halafu shetani itoke mahali inikumbushe vile alinifanyia. Aki nitapewa hiyo maziwa nimpe, nigeuke hapo kwa kona nikunywe yote, nimumwagilie kwa mdomo, nimwambie chinga sako. That is when you binadamu uko ndani yako unakutawala. Lakini ukisikia unaambiwa that marvelous work ambayo Chambi amefanya, so kila mtu ako na talent yake. Kama Chambi anashindwa anakaa tu hapa akienda hivi ni kama hajielewi, anaanguka anguka, anafanya fanya vitu fani fani tu vyenye hatuvielewi. Lakini ushaambiwa katika hiyo sehemu ya hiyo tunahitaji kwa Kizungu wanasema ni hospitality. Yaani ile ya kushughulikia mtu ni mgonjwa, unampa chakula, unamfanyia hivi. Chambi amefanya the best. It means labda kipawa yake ni hiyo. So kila mtu venye ako hapa ako na ile kitu yenye anaweza akafanya the best. Na mimi I'm feeling so hard for the team because I knew the team will not be okay. The team haitakuwa stable. Sasa hivi I'm very sure they are struggling, wanajinyima. They try so hard ili Bravo aweze kuwa sawa. Halafu tena kuna mzigo mwingine, kuna Officer Charles na Officer Ibrahim. Imagine, kwanza mimi hao ndio nalilia sana. Nasema jamii, siwezekane mambo iende vizuri, angalau wapatikane mahali wako. Hata wangepatikana hivi, hiyo mavi ngumu hajamalizwa, tunaweza tukasema achana na wao. Because the circumstances zimekuwa ngumu, hakuna pesa ya matumizi, hakuna sijui nini, achana nao, come back. Mradi hawa wengine wapatikane. Na ndio maana mimi nikawaambia yesterday, these people need us. Na nikawaeleza vizuri, kama kuna mtu mwenye alikuwa anasema Bravo akipatikane auliwe, atupwe huko, aachwe huko, watu wengine waendelee na mambo mengine, ni mimi. Lakini when DCF Reddy alielezea akasema there is no way tunaweza tukapata maofisa wengine kama hatuwezi kumtumia Bravo. Ndio nikasema okay, it's okay. Mimi sina upingamizi. Kitu yenye imepakia saa hii is to support teams in the dev so that Bravo awe yuko sawa, tuone kama anaweza tuonyesha mahali akina nani wako. But at the end, Bravo akisema kuwa sawa, I know kuna mahali tunaweza tukapata pesa kutoka hiyo nyumba ya Bravo yenye iko huko. Watu wajaribu uangalie vizuri. Bravo kuna property mingi sana yenye inaweza uzwa baadaye wakati amekuwa sawa, provide the details, hiki kiko hivi na hiki kiko hivi, hata nyumba iuzwe, pesa ipatikane, irudi mahali imetoka na mambo mengine yafanyike. Maana itakuwa hiyo sio dhabihu yake ya kumsaidia fully. Lazima aende kutoa yeye mwenyewe pia dhabihu yake, vile tulisema Chambe and Elvis wakitoka huko itabidi wakifika Kenya watatafute tena dhabihu wao wenyewe kutoka kwa mifuko yao ili iweze kuwasaidia waweze kuwa free kabisa. Bravo will also do the same. But anyway, mimi nahofia, maana tunaweza tukasema labda Bravo ako na property yenye inaweza uzwa ikarecover, hata tukisema pesa ikopeshwe, alafu baada ya Bravo kuwa sawa, property zake mojawapo iuzwe alipishe hiyo pesa. Lakini nahofia, maana niliwaambia jana, mtu mwenye ameenda kwa setani akapewa mali ya kisetani, akiamua kutoka kwa kisetani, ile mali yote inapotea. That is my greatest fear. Na ndio nikawaambia mnaweza mkakuja kushangaa that Bravo virako hivi hana kitu, hana kitu, apoteze kila kitu mpaka arudi kukanyaga chini hivi. Hey, ndio mtashangaa. Anyway, my good people, let's wish well for the team. Tuendelee kuwaombea angalau kitu kidogo kidogo ikipatikana. You know, Waswahili wanasema kidogo kidogo hujaza kibaba. Ile kidogo yenye Anita alipata jana, ile kidogo yenye Malaika alipata ile siku nyingine, ile kidogo yenye mtu ametumana kidogo kidogo, it will help the team na mambo iweze kwenda sawa. Mubarikiwe my good people. By the way, si kwa ubaya, mimi nilisema tu na nimerudia, but I know all will be okay.
Mbarikiwe, mwe na wakati mwema. Kama huja subscribe naomba ufanye hivyo, kama huja like fanya hivyo. And let us meet on the next video, tukiendelea kungojea an update kutoka kwa Senior Dave. Mbarikiwe.